Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo wa Jakaya Kikwete, Profesa Janabi. Nichukue fursa hii vile vile kutoa shukrani zangu za dhati kwa madaktari, wauguzi, watendaji wote wa taasisi hii. Vile vile niendelee kutamka kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu pole kwa watoto wote ambao wana changamoto za moyo ambao tumejumuika nao hapa, pamoja na wazazi pengine na ndugu jamaa na marafiki. Na tupende kueleza kwamba tuko nanyi kwa njia ya hali na mali kadiri uwezo wetu unavyoweza kufika. Nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru na kutambua uwepo wa wanamaudhui wa vyombo mbalimbali kutokana na unyeti wa swala hili na unyeti wa shughuli hii. Mmejitokeza kwa wingi, nasi tuna imani kabisa kwamba wajibu wenu kwa umma utaweza kufanikiwa pindi ambapo mnayahubiri haya mnaona leo, lakini vile vile wajibu wenu wa umma kuhamasisha na wengine wenye nia njema kama kampuni ya The Network na wadau wengine mbalimbali ambao wameona umuhimu huu na wameona hii changamoto, basi wajiunge nasi katika mchakato huu. Profesa, niseme tu kwamba kampuni ya The Network ina takriban mwaka mmoja na wiki kadhaa toka tulivyopewa leseni ya kuratibu shughuli mbalimbali za michezo ya kubahatisha Tanzania. Tumeanza au tulianza na mchezo wa Tatu Mzuka na mpaka sasa hivi tutatambulisha michezo karibu mitatu au minne mwishoni mwa mwaka 2018. Lakini wakati tunajipanga na tunaweka sawa ramani yetu ya kibiashara, mmoja ya mipango mkakati ulikuwa kuishi ile kauli mbiu yetu, na kauli mbiu yetu imekuwa ukishinda Tanzania inashinda. Inaweza ikaonekana ina muhtasari sana, lakini ukweli ni kwamba maudhui ya kauli hiyo yanaenda mbali sana. Tumejikita kwenye harakati mbalimbali za kimaendeleo, tumejikita kwenye harakati mbalimbali za kujaribu kupunguza changamoto katika nyanja mbalimbali, kuanzia elimu, afya, miradi mbalimbali ya kimazingira, na hatimaye tumerejea tena kwenye sekta ya afya. Nilikuwa wakati nazungumza na mhandisi wakati ananitembeza kwenye wodi mpya, jambo moja ambalo nililigusia ni kwamba ifahamike wazi kwamba mchakato wa kufikia eneo moja au mchakato wa kufanikisha jambo moja mpaka jingine haliwezi likawa mchakato ambao uko confined kwa kundi moja au kwa mtu mmoja. Ni mchakato shirikishi, ni mchakato ambao unahusisha watu mbalimbali kadiri ya uwezo wao. Nadhani nia wa Tanzania ni njema tu, lakini nadhani wakati mwingine kutokana na upungufu wa taarifa au kutokana na taarifa kutofika kwa wakati sahihi kwa watu sahihi, basi unakuta kwamba watu hawajitokezi kwa wingi. Ndio maana sisi tunasema kwamba ukishinda Tanzania inashinda, si swala la kampuni ya The Network tu. Ukishinda Tanzania inashinda ni dhana ambayo tungelipenda watu wengi waivae, na watu wengi wakivaa, wakishiriki zaidi, tunaweza kupunguza changamoto zetu kwa kiwango kikubwa sana. Niseme tu kwamba nimehamasika na dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia yake ya dhati ya kusema kwamba hili tulivae na kutoa baraka yake ili kuongeza wigo wa taasisi hii hususan katika swala la wodi. Na hamasa hiyo vile vile imepelekea sisi wenyewe tujikite katika hatua kadhaa. Japokuwa leo tunasimama hapa mbele yenu tukitamka kwamba mchango wetu utaanzia milioni 20, Profesa, nikuhakikishie Lengo ni kuwa na uhusiano wa muda mrefu. Kwa hiyo milioni 20 ya awali si kikomo, ni awali.